Ufahamu kwanza neno hili. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alisema, watu wakatokea. Kwa hiyo ukishafahamu kitu hicho, utagundua kwamba kila baraka unayoitafuta inahitaji mtu aseme, pokea baraka za kuinuliwa, pokea baraka za kupata mashamba, pokea baraka za kuwa na watoto, pokea baraka za kuwa na magari. Upate mtu akueleze hayo kwa unabii. Acha kuombewa kwa unabii. Mtu anatamka, napanda magari kwako, napanda kampuni kwako, napanda biashara kwako. Kuombewa na kupanda ni vitu viwili tofauti. Mtu akisimama kwenye shamba lako akasema, ninakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akusaidie, akuinue, anakosea. Mungu hafanyagi, ajibugi maombi ya hivyo. Maombi yanayojibu ni mtumishi wake Mungu asimame aseme hivi, kampuni kwako ziwe, naweka kampuni kwako, naweka afya kwako, naweka heshima kwako, naweka. Mungu amesema nimekupa mamlaka huko mbinguni na hapa duniani, utakalolifunga litafungwa, utakalolifungua litafunguliwa. Kwa Mungu anataka watu watakaoweza kuzungumza, naweka heshima kwenye ukoo wako wewe. Umedharauliwa, sasa wewe ndio mmoja pekee utainua heshima ya ukoo wako, wewe ukiwa peke yako. Mungu anasikiliza maombi ya watu wanaolia kama hawana mtetezi. Na Mungu hawajibu watu maombi yao, ila anawapelekea mtu atakayeanza kuzungumza na kuprocess mambo yaweze kuingia kwao. Biblia imeandikwa hivi, wana wa Israeli walipolia, Mungu akasikia kilio chao, hakuwajibu. Majibu aliyoyafanya, alimtuma Musa ili akaprofesai aseme mambo yatakayokuwa kwa ajili ya wale watu, sawa sawa na namna watu watakavyokuwa na uwezo wa kupokea katika mioyo yao. Na mimi nimesimama hapa nikitafuta mtu mmoja tu ambaye amedharaulika katika ukoo wake, ya kwamba yeye anaweza kuweka heshima katika ukoo wake, na hali ya hewa ikaharibika, ikaonekana hali ya heshima ilikuwa ni heshima, ilikuwa ni hali ya kudharauliwa. Mtu mmoja peke yake, jina lake anaitwa. Ndio maana wale watu waliomwelewa Yesu, sema neno moja tu wewe, tunakufahamu wewe, sema neno mtumishi wako, usituombee, sema neno, inuka, jitwike godoro lako uende. Na yule mtu akabeba godoro. Saa hiyo hiyo aliambiwa inuka, beba godoro. Come on, inuka, inua makofi yako na mikono yako kwa Yesu aliye hai. Yani you can imagine, unamwambia mtu ni mlemavu, unamwambia hivi, ili uinuke kwenye ulemavu jitwike godoro uende. Sasa yule kiwete bado kwanza yuko chini, ikabidi achukue godoro, hatua ya kumtii nabii. Ikabidi achukue godoro pale pale amekaa, akaweka mabegani kwanza. Alafu akainuka akaona mambo yameitika. Akasema, ah, kumbe ni very simple. Very simple. Na Paulo anamwambia Timotheo, maneno utakayoyashika uyashike yale maneno uliopewa kwa kuwekewa mikono kwa njia ya unabii, ndio uyashike hayo. Sema amina, haleluya. Paulo hakumwambia ushika maombezi. Maneno soma kitabu cha Timotheo hicho.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako
Usiache kuitumia.
uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Karama uliopewa huwa karama haiji kwa kuwekewa mikono. Karama inakuja kwa kupewa kwa unabii. Halafu ndio sasa wazee wanakuja kuweka mikono. Kwanza kinachotanguliwa ni unabii kwamba wewe utakwenda kuwa rais. Halafu ndio watu wanakuja kukuwekea kukuzunguka. Sasa wazee wanakupa kama ni kiti, kama ni ngao na nini, lakini ulishapewa unabii. Uchungaji kwanza unapewa unabii, utajiri unapewa unabii, halafu ndio majumba yanaanza kutokea, magari yanatokea, heshima inaanza kutokea. Unapewa unabii kwanza. Na mimi nataka nipande neno la unabii mchana wa leo.
Litaota, inyeshe mvua, liwake jua, neno nitakalolipanda litapita katikati ya koo mbili, ukoo wa jua na ukoo wa mvua, litainuka kidedea, litaota. Nasema mwaka huu ni mwaka wa wewe kuendesha heshima yako. Hakuna mtu atakaye kusaidia heshima yako kuiendesha. Utaendesha mwenyewe heshima, na kila utakachokipanda kitaota, kitakwenda katika jina la Yesu. Wewe mwenyewe unaweza kuwa umezaliwa na mamako mchoma vitumbua, anafanya kazi hotelini, anauza chipsi, anauza mamantilie, anauza nyanya kama babake na Barack Obama. Amekuwa rais wa dunia. Barack Obama wazazi wake walikuwa wanafanya kazi hotelini, lakini babake aliyezaliwa, aliyezaa mtoto, baba alizaa mtoto, alikwenda utumwani kule Marekani akafanya kazi, baadaye amekuja kuzaa rais wa dunia. Kwa nini wewe mtoto wako asije akawa rais wa nchi hii? Kwani wewe usije ukawa zaidi ya Bill Gates? Lazima uwe mtoto wako awe zaidi ya Bill Gates. Mtoto wako anaweza kuwa zaidi ya Dangote. Tamka maneno, napanda ubilionea kwenye tumbo la mwanao katika jina la Yesu aliye hai. Nipande nisipande, pokea hilo unalolihitaji katika jina la Yesu aliye hai.